Ni Abuujadawii Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hasani Yusuf. Moja ya taarifa kubwa sana ambayo inaenea duniani kote ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea nchini India, ambapo moja ya wanasiasa mashuhuri na msemaji wa chama cha BJP, chama tawala nchini India, alitoa matamshi makali kumuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya debate ambayo ilifanyika hapo nchini India katika kituo kimoja cha televisheni. Nitakupa taarifa hii ili nikujulishe pia ambavyo nchi nyingi duniani zimelaani pia kitendo hicho na hatua hiyo ya mwanasiasa huyo kuchochea na kutamka matamshi makali ya uchochezi dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matamshi ambayo yametafsiriwa kwamba ni matamshi ya kumvunjia heshima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vyombo vingi vya habari duniani vimekataa kurejea matamshi hayo ambayo yalikuwa yakizungumzia au yakiainisha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja ya watu ambao wanahusika hasa na kuleta mazingira mabovu au uchochezi au mambo mabaya ambayo yanaendelea katika dunia hii yamesababishwa pia na yeye, hasa katika masuala mazima pia ya kisiasa. Sasa nchi za Kiislamu duniani zimeendelea kulalamikia vikali matamshi dhidi ya mtume mtukufu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitolewa katika mdahalo wa television huko India na hivyo kuibua hasira miongoni mwa Waislamu duniani. Katika mdahalo wa televisheni, msemaji wa chama tawala cha India BJP Nupur Sharma alitoa matamshi ya kichochezi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yamelaaniwa kote India na kuibua ghasia nchini humo. Siku ya Jumapili, chama cha BJP kilitangaza kumsimamisha wanachama Sharma na kujiweka mbali na matamshi yake yenye chuki. Aidha, chama hicho kimemfukuza kazi Navin Kumar ambaye anasimamia kitengo cha habari cha chama hicho mjini New Delhi, ambaye pia alituma ujumbe uliomvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukurasa wake wa Twitter, na kufuatia malalamiko alifuta ujumbe huo. Baada ya kauli hizo zenye chuki dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pakistani imetoa taarifa na kulaani vikali kauli hizo na imetoa wito wa jamii ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kuhusu hali mbaya ya chuki dhidi ya Uislamu nchini India. Serikali ya Kuwait nayo imemuita balozi wa India na kumkabidhi malalamiko kufuatia kauli hizo zilizojaa chuki dhidi ya Uislamu. Kuwait pia imesema inapinga vikali matamshi hayo maafisa hao wa BJP na imetaka hatua dhidi yao zichukuliwe. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imekaribisha hatua ya chama cha BJP kumsimamisha kazi afisa muhusika na kusema inataraji serikali ya India itatoa taarifa kwa umma na kuomba radhi na kulaani matamshi hayo. Balozi wa India mjini Doha ameitwa katika wizara ya mambo ya nje ya Qatar na kukabidhiwa malalamiko ya serikali ya Qatar. Wakuu wa Qatar wanasema kuruhusu matamshi kama hayo yenye chuki dhidi ya Uislamu kupita bila adhabu ni ukiukwaji wa haki za binadamu na ni jambo ambalo litaibua ghasia na uhasama. Kwa upande wake, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imetoa taarifa na kulaani vikali matamshi hayo ya kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema yamekuja huku kukushuhudiwa kuongezeka chuki na uhasama dhidi ya Uislamu nchini India na ukandamizaji wa Uislamu nchini humo. Nayo harakati ya Ansarullah ya Yemen imelaani vikali matamshi hayo ya msemaji wa BJP dhidi ya mtume mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema yanaashiria uporomokaji wa maadili. Wizara ya mambo ya nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imemuita balozi wa India mjini Teheran kulalamikia vikali matamshi dhidi ya mtume mtukufu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yalitolewa na afisa huyo wa chama tawala cha BJP katika mdahalo wa televisheni huko nchini India. Kumekuwepo na malalamiko toka mwaka 2014 tangu kuingia madarakani kwa chama cha BJP ambacho ni chama tawala nchini India.
Chuki dhidi ya Uislamu. Vitendo hivyo vimekuwa vikiripotiwa na kutokea mara kwa mara katika nchi ya India, na serikali hiyo imekuwa kutovitilia maanani kwa maana ya kuvipuuzia. Lakini taarifa tulizonazo mpaka kufikia hivi sasa, mwanadada Sharma tayari amekwisha omba radhi kufuatia kufutwa wanachama kwa chama cha BJP.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.